Mambo yanakwenda vipi, mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi? Natumai bana wewe ni mzima. Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii pendwa kabisa, simulizi inayokwenda kwa jina la Mrembo Qamra. Karibu katika sehemu hii ya pili tuweze kujua ni nini ambacho kilichoendelea katika simulizi yetu. Katika sehemu ya kwanza, unakumbuka tuliishia mahali ambapo mwanadada Qamra alikuwa amepewa ahadi ya kukutana na kijana Vinodi katika ofisi za mkuu wa wilaya kwa ajili ya kufunga ndoa yao ya kiserikali. Na nafikiri unakumbuka kwamba mwanadada huyu Qamra ndiye ambaye alijipeleka kwa kijana Vinodi. Sasa hatukujua kwamba je, ni kweli watafunga ile ndoa? Alafu vipi kweli yule pale Vinodi ni baba mdogo wa Bwana Jackson? Au ni vipi, mambo gani yanaenda pale? I say kuna mambo mengi mengi sana pale ambayo tulitamani tuyajue, lakini sasa kwa bahati I say tukatumisha katika sehemu ya kwanza. Sasa bana, naamini kama wewe ni mfuatiliaji wa hii simulizi unatamani sana uweze kujua ni nini ambacho kilijiri. Karibu sasa ili tuweze kujua ni nini kilichojiri. I say hii ni Makala Simulizi, na kama wewe bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii, basi libonyeze hilo neno ili tuweze kwenda sambamba, uweze kupata kisa kizima hiki na simulizi zingine mbalimbali ambazo tutakazokuwa tumekuwekea. Lakini pia usisahau kushare video hii kwa wenzako na kulike pamoja na kucomment. Karibu, ninayekuletea simulizi hii ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Karibu katika sehemu ya pili. Itakubidi hiyo kesho uende bomani. Naamini sana urembo wako utakuwa umemvutia sana Vinodi. Na inawezekana sana kwamba hakudanganyi. Mimi naamini Vinodi atakuwa amekupenda kutokana na urembo wako. Na ikitokea akijua kwamba wewe ni binti msomi ambaye ulipata shahada yako katika chuo kikuu cha Aden University in German, nafikiri itazidi kumuongezea kukupenda sana wewe. Ndio hivyo shoga yangu. Ngoja nijaribu kama itawezekana. Sina hakika sana kama kweli alichokuwa anaongea anamaanisha kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa anaongea. Alionyesha kuwa wakauzu sana, japokuwa ni mzuri sana na kijana wa kuvutia mno. Mimi nakuombea Mungu shoga yangu, mambo yaweze kwenda vizuri. Wawili hawa waliongea, mwanadada Salome pamoja na mwanadada Qamra. Walilala na ilipofika asubuhi mapema sana, mwanadada Qamra alijiandaa na moja kwa moja alienda katika ofisi za mkuu wa wilaya, mahali ambapo zinapopatikana ofisi za uzazi, vifo na masuala ya ndoa. Alipofika pale, alijaribu kuangaza macho huku na kule, akijaribu kwamba angemuona Vinodi, lakini hakumuona kabisa. Lakini kwa sababu muda bado, walikuwa wamekubaliana saa 4 kamili na yeye alikuwa amefika pale saa 3:42. Aliamini kwamba bado upo muda wa kuendelea kusubiri. Alifika na kuangalia sehemu ambapo watu waliokuwa wanasubiri kuhudumiwa, mahali ambapo walipokuwa wanakaa. Akiwa na simu yake, mwanadada Qamra alisogea pale akiwa amekaa. Pembeni yake kulikuwa na watu wengine ambao nao walikuwa wanasubiri huduma mbalimbali za kuingia ndani ili waweze kuhudumiwa. Wakati akiwa pale, wanaume wengi walikuwa wakitupia jicho kwa kuvutiwa na urembo wa mrembo Qamra. Kila mwanaume aliyekuwa anapita pale alikuwa anamtazama mwanadada Qamra kwa jinsi ambavyo alivyokuwa ameseti nywele zake vizuri, uso wake ulikuwa ni wa kuvutia. Alikuwa hana mambo mengi usoni, lakini uso wake wa asili ulikuwa unavutia sana, ulikuwa unapendeza na kuvutia kila mwanaume ambaye aliyekuwa akimtazama. Nje ya sura yake tu, umbo lake lilikuwa limeumbwa vizuri, shingo yake iliyokuwa nyembamba na ndefu ya wastani, pua yake iliyokuwa ya kuvutia, pamoja na shepu lake la chini ambavyo alivyokuwa na kiuno ambacho ni kiuno anasema ni kiuno nyigu, vilikuwa vyote vikivutia zaidi sana. Hata mavazi ambayo aliyokuwa anavaa Qamra yalikuwa ni ya kupendeza sana. Alikuwa haachi kabisa viungo vyake nje, lakini pamoja na kujistiri sana, Qamra alikuwa na mvuto ambao kiukweli hakuna mwanaume yeyote lijali angeweza kumtazama na kuacha kummezea mate. Akiwa ameendelea kukaa pale, kaka mmoja aliyeonyesha kujiamini sana alienda mpaka mahali ambapo alipokuwa amekaa Qamra na kuanza kumwongelesha. Wakati huo mwanadada Qamra alikuwa ameishika simu yake huku akiwa anasubiri kwamba atamuona hata Vinod akiwa anapiga simu yake ili aweze kuipokea haraka sana na kumwelekeza mahali alipo. Kijana yule aliyekaa pembeni ya mwanadada Qamra alianza kumwongelesha. Mambo vipi sister? Poa. Ukimya ulitawala baada ya salamu. Ni kama yule kijana alikosa neno lingine la kuongea, na wakati huo mwanadada Qamra akiwa haongei kitu chochote, akiwa bado amenyamaza kimya na kuwa ameitazama simu yake akiwa haifanyii kitu chochote. Ni kama alikuwa anasubiri kwamba kuna neno ambalo yule mwanaume angeweza kuongea. Vipi sister, lakini mambo yanaendaje? Kaka, nilishakusalimia na mimi niko salama na mambo yanaenda salama. Samahani, nafahamu labda unatamani kuongea na mimi, lakini siko vizuri, naomba uniache, samahani. Maneno hayo ya mwanadada Qamra yalimfanya kijana ambaye aliyekuwa amejisogeza pale kujiona sasa namna gani vipi. Aligundua kabisa kwamba ni mashauzi tu ya watoto wazuri, jinsi ambavyo wanavyopenda kuwa na mashauzi sana. Da sister, hata salamu hatujamaliza jamani mrembo. Kaka, nimekusalimia, tafadhali sana. Najua unatamani pengine uongee na mimi, naomba nikuombe kwa namna nyingine. Kuna mtu namsubiri hapa. Sitamani sana kama atanikuta nikiwa naongea na wewe, anaweza asijisikie vizuri. Kwa hiyo tafadhali naomba unielewe, naomba tusiendelee kuongea. Mwanadada Qamra aliongea kwa tahadhari sana, akiwa anahitaji isije ikatokea Vinod akaja pale na kumkuta akiwa anaongea na wanaume wengine, kitu ambacho huenda alihisi kwamba kingeweza kikamuuzi sana Vinod na kuahirisha swala zima la kufunga ndoa. Ndoa yenyewe ni ile ambayo haina mtongozo wa muda mrefu, ni ndoa ambayo inaonyesha kama ndoa ya kulazimisha hivi. Kijana yule bwana aliamua kunyamaza kimya, lakini huku akiendelea kumtazama mwanadada Qamra kwa matamanio makubwa sana. Mwanadada Qamra alistuka, akaona kabisa huyu kaka kuna namna amenipenda sana, lakini hawezi akaipata hii nafasi kwa sababu kichwani mwangu hapa mimi ninawaza sana kuhusiana na Vinod ili niweze kumkomoa Jackson. Kwa huruma za mwanadada Qamra aliamua kumuongelesha ili aweze kumtuliza asije akajisikia vibaya. Sorry sana kaka kama nimekuudhi. Mungu akipenda nafikiri tunaweza tukaongea wakati mwingine. Samahani, aliongea mwanadada Qamra na kumfanya yule kijana azidi kutabasamu. Hamna shida sister, unanipatia basi hata namba ya simu niweze kuongea nawe kwa wakati mwingine. Samahani sana. Okay. Andika. Qamra alitaka tu ampe namba ili aweze kumridhisha, kwa sababu hakupenda kabisa kuonekana kama mwanadada ambaye ana pesa alafu ana kiburi. Ni moja ya tabia ambazo Qamra alikuwa hazipendi kabisa. Kwa hivyo aliamua kwamba liwalo na liwe, ngoja nimpe namba alafu mambo mengine tutajulia mbele ya safari. Wakati anatoa namba za simu akiwa amebakisha namba mbili tu za mwisho, pale pale aliona kijana Vinod akiwa amesimama na huku akimuita, njoo huku. Kitendo kile kilisababisha Qamra kusimama na kumwacha kijana aliyekuwa anaandika namba za simu akiwa bado hajamaliza. Kijana yule alishindwa kumuita mwanadada Qamra ili aweze kumalizia namba za simu kwa sababu tayari alishamweleza toka awali Kwamba kuna mtu anamsubiri na inaonyesha mtu huyo ni mkaksi. Ndio maana akamwambia kwamba hahitaji kuonekana akiwa anaongea na mtu mwingine. Habari ya namba ikawa imekufa kifo cha asili pale pale. Qamra alifika mahali ambapo alipokuwa Vinodi, na Vinodi sasa akamsogeza pembeni kidogo mahali ambapo watu walikuwa wachache sana. Mambo. Nafikiri umekuja kwa sababu ya swala ambalo tuliloongea jana. Vinodi aliongea bila hata kuitikia salamu. Ndiyo, za asubuhi lakini. Haina sababu sana. Nafikiri tunapaswa tukamilishe jambo ambalo lililotuleta hapa haraka sana ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Lakini kabla ya yote kuna mambo ambayo napaswa nikuulize kama utakubaliana nayo. Niko tayari kusikiliza. Kwanza kabisa ninahitaji tutakapofunga hii ndoa, kama ulivyokuwa serious, ulivyosema uko serious na nimekuona umekuja mpaka hapa, uelewe masharti ambayo tutakayopaswa kuishi ndani ya hii ndoa. Okay. Kitu cha kwanza ni kwamba ndoa hii itakuwa ni ya mkataba. Nitakachohitaji kwako ni kufunga ndoa ya miaka isiyozidi 5, na ndivyo ambavyo ndoa yetu itakavyopaswa iwe. Na pia baada ya kufunga hiyo ndoa hatuhitaji kuwa na mazoea sana. Zaidi sana utasubiri siku ambapo tutakapovunja ndoa yetu ili uweze kupata pesa ambayo unayostahili kuipata kwa talaka nitakayoitoa. Maneno hayo yalimshangaza sana mwanadada Qamra. Lakini kutokana na kwamba nia yake kubwa ilikuwa ni kumkomoa Jackson, aliona kabisa kwamba kwa namna yoyote ile itabidi akubali, hata kama angeambiwa ni kwa muda wa miaka mingapi, lakini inabidi akubali tu ili kusudi aweze kumkomoa Jackson. Sawa, nitaridhika kwa vyovyote ambavyo utakavyokuwa umepanga wewe. Okay, kama umekuwa tayari twende. Waliondoka pale sasa na moja kwa moja wao waliingia ndani. Kijana Vinodi alikuwa ni tajiri ambaye alikuwa anaheshimiwa sana. Hakuna ofisi ambayo hapa nchini angeweza kufika na kupanga foleni. Kila mahali alipokuwa anafika alikuwa anaenda moja kwa moja, na hata kama kuna mtu ambaye aliyekuwa anahudumiwa angeachwa kwanza na yeye Vinodi aweze kuhudumiwa kutokana na jinsi ambavyo anavyoheshimiwa. Moja kwa moja waliingia mpaka ndani katika ofisi ambayo walistahili kufanyia huduma yao ya kufunga ndoa. Haraka sana vyeti na kila kitu vililetwa pale na kujazwa, na pale sasa walifunga ndoa ya mkataba wa miaka 5. Walimaliza pale na kutoka haraka sana na kuacha watu ambao waliokuwa wamekaa pale wakisubiri kuingia ndani wakiwa bado kabisa wao wanasubiri, na wao kushangaa, vipi, mbona ghafla bin vu, lakini sisi bado tuko hapa. Kwa wale ambao waliokuwa wanamfahamu Vinodi wala hawakushangazwa, walifahamu kwamba ni mfanyabiashara na mtu anayeheshimika sana ndani na nje ya nchi. Walipotoka pale waliongozana mpaka kufika sehemu ambapo ilipokuwa parking, na hapo ndipo mahali ambapo waliokuwa wanapaswa wapande gari ambayo waliokuja nayo Vinodi ili waweze kuondoka na kuelekea nyumbani kwa Vinodi. Nimefurahi sana kufunga ndoa na wewe, mwanaume mzuri kuliko wote duniani. Okay, sio issue sana, lakini kitu kikubwa unachopaswa kuzingatia ni masharti ambayo tuliyoyaongea kabla ya ndoa. Okay. Sawa. Lakini sidhani kwamba hayo masharti yatakuwa na nguvu sana, kwa sababu tayari mimi na wewe ni mtu na mke wake, sisi ni mume na mke. Sidhani kama masharti mengine yanaweza yakafanya kazi zaidi ya upendo ambao tunapaswa kuonyeshana. Naomba usije ukanifanya nikajutia kufunga ndoa na wewe. Elewa kwamba ndoa yetu ni ya mkataba, na unachopaswa kukisubiri ni kile kitu cha mwisho ambacho utakachokipata siku ambayo tutakapokuwa tumevunja hii ndoa. Naomba uniache, kuna mahali nataka niende. Jamani, Vinod, unaenda wapi? Unaniacha mimi hapa?
Sioni sababu ya kuendelea kuwa na wewe hapa. Unachopaswa kukijua ni kwamba tayari tumeshafunga ndoa. Wewe ni mke wangu, basi inatosha.
Hapana bwana. Mimi sitaki wewe huwezi kuniacha mimi. Mimi lazima niambatane na wewe kila mahali unapoenda, kwa sababu wewe ni mume wangu.
Nisikilize nikwambie kitu. Unahitaji kwenda na mimi wapi? Ulihitaji ndoa, hukuhitaji kutembea na mimi kila mahali. Wewe sio kivuli changu. Wewe ni mke wa ndoa, ambaye ndoa yetu sisi ni ya mkataba. Unapaswa uende ukapumzike mahali, usubiri tarehe ambayo mimi na wewe tutakapokuwa tumevunja ndoa, ili kusudi uweze kupata mali ambazo unastahili kuzipata.
Vinod, unaongea hivyo sawa, lakini kumbuka kwamba tunapaswa tuyaishi maisha ya kawaida kabisa, mtu na mume wake. Yaani tunapaswa tuishi kabisa maisha halisi ya ndoa, hata kama ndoa yenyewe ni ya mkataba. Kwenye mkataba ndoa yetu hapajasema kwamba.
Hebu isikilize bana. Acha kelele sasa, sikiliza. Wewe unakwenda nyumbani. Anwani ya nyumba hii hapa, funguo hizi hapa. Ukifika pale fika kwa utulivu kabisa, alafu hakikisha kwamba usije ukamsumbua Dogo D.
Dogo D yuko na.
Wakati mwanadada Qamra hajamaliza kuongea, Vinod alionyesha kutokuhitaji kabisa maongezi yake. Aliingia haraka ndani ya gari na kufunga milango. Aliwasha gari na kuondoka na kumwacha mwanadada Qamra akiwa amesimama. Mwanadada Qamra, kwa sababu nia yake kubwa ni ili aweze kumkomoa Jackson, aliona itabidi akubaliane na mambo yote ambayo yatakayokuwa yanaendelea, lakini ili mradi tu kuwe na usalama aweze kutimiza lengo lake. Alitoka pale na hatimaye akafika mpaka katika nyumba ambayo aliyopewa anwani yake. Alifika pale na kufungua geti. Ilikuwa ni nyumba ambayo ni nzuri kweli kweli kwa kuitazama. Alipoingia ndani, alikuwa anategemea kwamba atakutana na huyo dogo anayeitwa D. Kwa hivyo akawa na imani kubwa sana akifika pale ataongea na mtoto. Lakini akajiuliza, huyu mtoto mbona yupo? Ina maana anafungiwa ndani kwa nini? Qamra aliingia geti la kwanza, akapenya katika geti la pili na hatimaye akafika sasa sehemu ya ndani kabisa ambapo anapaswa afungue mlango ili aingie ndani nyumbani kwa Bwana Vinod. Alipofungua milango, aliingia mpaka ndani, alikuta akionana na mbwa mmoja mzuri sana, ambaye mbwa huyu alikuwa ni mdogo, saizi ya kati hivi, aliyekuwa na manyoya mengi sana, na yule mbwa haraka sana alibaki akiwa anamtazama mwanadada Qamra huku akitikisa mkia wake kuonyesha kwamba amefurahishwa na kuingia kwake pale. Kwa haraka sana Qamra alimpenda sana yule mbwa. Alisema hichi kijibwa ni kizuri kweli kweli, na kweli kilikuwa na mvuto mzuri, rangi nyeupe ambayo iliyokuwa imetanda vizuri kwenye mwili wake, manyoya mengi ambayo yaliyokuwa yamefanya mpaka macho yake kuonekana kwa udogo. Mbwa huyu ndiye ambaye aliyekuwa akiitwa Dogo D, na ndiye ambaye Qamra alielezwa kwamba hakikishe kwamba hawezi akambugudhi kabisa pindi ambapo atakapokuwa amefika nyumbani. Qamra alishangaa sana kwa sababu alipomtazama yule mbwa hakutaka kuamini kwamba yeye ndiye ambaye anaitwa Dogo D. Lakini alipoangalia kwenye mguu mmoja wa mbele wa yule mbwa, alikuta kitu kama pete kilichokuwa kimewekwa kwenye mguu wa yule mbwa, ambapo ndipo kuliko kumeandikwa Dogo D. Ina maana huyu mbwa ndo anaitwa Dogo D. Dogo D! Dogo D! Qamra alijaribu kuita kwamba pengine kuna mtu ambaye amefungiwa ndani, lakini kila alipoita Dogo D, hakika yule mbwa ndipo alipokuwa anatikisa mkia na kufurahi huku akiwa anamrukia kuonyesha kwamba anamsalamu. Katika kuhangaika kule kutafuta kama kuna sehemu atamuona Dogo D, alishangaa kwamba kila alipokuwa anaita Dogo D, bado mbwa yule alikuwa akimrukia na kutikisa mkia kwa furaha kabisa. Kitendo kile kilichomfanya sasa Qamra kuamini kwamba hapakuwa na Dogo D mwingine isipokuwa ni yule mbwa ndiye ambaye alikuwa anaitwa Dogo D. Qamra alianza sasa kukagua chumba kimoja baada ya kingine katika nyumba ile. Vyumba vingine vyote aliona kama havina kitu chochote cha maana cha kufanya, lakini alifika katika chumba kimoja ambacho kilionyesha ndicho chumba ambacho anacholala Vinod na kukikuta kikiwa katika hali ambayo iliyomshangaza sana. Hali aliyoikuta kwenye chumba kile hakuishangaa sana kutokana na kwamba alishaiona hiyo hali kama hiyo katika seble. Seble ilikuwa imejipanga vibaya vibaya, kila kitu kikiwa kiko shagala bagala, hapakupendeza hata kidogo. Kwa hivyo alipoingia katika chumba kile, pamoja na kwamba kulikuwa na hali za kushangaza, lakini ilibidi asishangae sana kutokana na kwamba alishaona seble jinsi ambavyo ilivyokuwa imejipanga vibaya.
Hivi Vinod kweli huyu ambaye nimeambiwa ni mfanyabiashara wa ndani na nje ya nchi ndo anaishi katika mazingira kama haya? Lakini mbona nyumba ni nzuri sana? Inawezekana ndo yeye hapa hapa, sijakosea, anwani ni hii hii aliyonipa. Lakini mbona hapana, ina maana ameshindwa kupata mtu wa kumfanyia kazi hapa ndani. Inaelekea kweli ana msongo wa mawazo. Vitu ni vizuri lakini vimekaa vibaya,
alijisemea mwanadada Qamra. Na hapo sasa akaanza kujipa kazi ya kuanza kuipanga ile nyumba ili iweze kukaa katika hali ya kawaida, hali ambayo ingeweza kuvutia mtu yeyote ambaye angeingia pale. Ni dhahiri aliamua kuifanya ipendeze kwa sababu yeye sasa aliamini kabisa kwamba yeye ndiye mwanamke halisi, mke halali kabisa wa ndoa ambaye anayepaswa kukaa pale, na mke halisi wa kijana Vinod, mfanyabiashara na tajiri mkubwa sana nchini. Alianza kupanga vitu huku akiwa na kung'uta mavumbi na kuhakikisha kwamba kila kitu pale ndani kinakaa vizuri. Alianza pale sebleni na kuhakikisha kwamba kunakuwa na attractive kabisa, akaona kumependeza, panavutia kabisa. Ndipo hatimaye aliingia katika chumba alichokuwa analala Vinod na kuanza kukipangilia huku akibadilisha mashuka na kuweka mashuka mengine. Mashuka yale ambayo yaliyokuwa yako pale yalionyesha kutokufuliwa baada ya kwa muda mrefu kidogo. Kwa hivyo alikusanya vitu vyote alivyoona ni vichafu na moja kwa moja akaenda mpaka sehemu ya kufulia na kuviweka pale, akitegemea atakapomaliza kufanya usafi mwingine basi atakwenda kuzifua shuka zile na vitu vingine vyote vitambaa alivyovikuta pale ili kuifanya nyumba iweze kufanana na nyumba anayokaa mwanadamu mwenye akili timamu. Baada ya maandalizi yote na kufanya usafi, kukung'uta maua na kuyapanga vizuri na kuhakikisha kwamba seble pamoja na chumba cha Vinod vyote viko salama, Qamra alihamia jikoni. Napo alikuta kukionyesha kabisa kwamba kwa kweli palikuwa hakuna mwanamke anayekaa pale. Vitu vilikuwa vimeachwa hohehahe, kila kitu kikiwa kimedondoka upande wake na vingine vinavyostahili kufunikwa vikiwa vimeachwa bila kufunikwa. Qamra alipafanyia kazi napo na hatimaye pakakaa katika hali ya kupendeza kabisa. Alienda na kumalizia kwa kufua vitambaa na shuka zote alizokuwa ameziona hazijakaa katika hali ya usafi na kuzianika katika sehemu ya nje, kitu ambacho kilichopelekea nyumba ile kuonekana imebadilika sana. Muda hatimaye ulisonga na jioni ilifika saa 10:02. Qamra alikuwa ameshamaliza kila kitu pale na sasa aliamini ni wakati wa kuandaa chakula ili kusudi Vinod atakapokuja aweze kukikuta kikiwa kiko salama. Swali lililomjia kichwani ni je, Vinod atakuwa anataka chakula gani? Swali lile lilimfanya Qamra aweze kushika simu yake na kumpigia Vinod.
Hello, mume wangu, mambo?
Una shida gani?
Nilikuwa nakuulizia usiku unapenda kula chakula gani?
Sijisikii kula, mimi siwezi kula, nitakula huku mahali nilipo.
Itapendeza sana kama tukila chakula pamoja usiku wa leo kwa mara ya kwanza katika ndoa yetu.
Unataka nikujibu nini?
Naomba tu nieleze kwamba unapenda kula chakula gani.
We mwanamke gani ambaye huelewi bwana? Nimekwambia kwamba nitakula huku. Hebu acha usumbufu. Pale pale simu ilikatwa. Qamra alibaki akiwa amedua, lakini alisema swala ni moja tu. Atamnyenyekea Vinod kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba anabaki kuwa mama mdogo wa Jackson, mwanaume aliyeumiza moyo wake. Qamra aliamua sasa kuonyesha utundu wake katika masuala ya mapishi, akisema hata kama Vinod alikuwa amekula huko, lakini ni lazima akija pale nyumbani atambembeleza kwa namna yoyote mpaka hakikishe kwamba anakula. Sasa alianza kuonyesha utundu katika swala zima la kupika. Aisee, Qamra muonekano wake wa sura, shepu, mwendo, kauli, aisee vilikuwa vinaendana sambamba kabisa na ujuzi wake katika masuala mazima ya kupika. Qamra kwanza alisema kwamba kupika ndicho kitu ambacho anachokipenda kuliko kila kitu huku duniani. Anapenda sana, ni mwanamke mwenye hobi ya kupika. Alienda pale jikoni na kuanza kuangalia vitu vya kupika. Alikuta kukiwa na kila kitu ambacho kinafaa kupika. Alikutana na viazi, alikutana na michele na kila aina ya vyakula unavyovijua. Alisema sasa hapa anataka amtolee pishi moja la pilau ambalo kiukweli Vinod atalipenda sana pindi atakapoliona. Mwanadada bwana Qamra alianza sasa kuandaa pilau la kufa mtu. Kila aina ya kiungo alijua namna ya kukitumia sawa sawa ili pilau liweze kunukia sana, lakini pia liweze kuleta ladha kubwa sana, ladha muhimu sana ambayo kwa mtu yeyote hata kama ameshiba, akisikia tu harufu na akionjesha lazima atamani kula mpaka avimbiwe. Qamra alifanikiwa kuandaa pishi moja matata sana la pilau iliyokuwa na mchanganyiko wa viazi na kila aina ya kitu unachokijua. Lakini pia alifanikiwa kupika mboga aina 7 ambazo zilizokuwa ni nzuri. Zilikuwepo nyama, kulikuwepo na kachumbari, kulikuwepo na mboga za majani, kulikuwa na kila aina ya kitu, kulikuwa na pilipili, kila kitu kizuri kilikuwa kipo katika pishi lile. Harufu ambayo iliyokuwa iko pale, I say, hata kama ulikuwa umekula sahani 2 za ugali, ukisikia ile harufu ni lazima ungetaka kuonjesha hicho chakula. Vinod usiku ulifika na saa 1:08 aliingia pale ndani na kuanza kushangaa. Kwanza alipofungua tu mlango alikutana na harufu moja kali sana ya pishi ambalo alilokuwa ameliandaa Qamra. Nje ya harufu ile alishangaa sebule yake jinsi ambavyo ilivyokuwa. Ilikuwa ya kuvutia, imependeza. Aliona jinsi ambavyo vitu ambavyo aliviacha vikiwa vichafu vilikuwa vimetakata. Akaanza kujiuliza, ebo? Lakini bwana kijana huyu Vinod, kutokana na kwamba alikuwa haeleweki kabisa kwamba ni mtu wa namna gani, alionyesha kuchukizwa sana na ile hali aliyoikuta pale ndani. Ndo nini hiki? Swali lile alilipeleka moja kwa moja kwa mwanadada Qamra aliyekuwa amekaa kwenye sofa akiwa amejiegemeza huku akiwa anamshangaa Vinod jinsi ambavyo alivyokuwa anashangaa nyumba yake.
Nini ya nini mume wangu?
Hivi tuna nikakwambia ufanye? Unajua masharti hapa ndani kwanza?
Masharti gani? Mimi nilichokifanya ni kwamba nimefanya usafi na kupafanya papendeze hapa ndani. Au hujapenda jinsi palivyo?
Usiniulize maswali ya kijinga. Ni nani kakwambia kwamba hapa ndani panapaswa upaweke hivi? Kwa nini unajifanya kwamba wewe ni mwanamke sana? Kumbuka kwamba wewe ni mwanamke tu ambaye tumefunga ndoa ya mkataba. Haya maswala ya kujifanya kwamba unajipendekeza sana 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 mimi siyataki. Ndani kwangu sijakwambia nataka pawe hivi.
Kiherehere chako tu. Sasa ngoja niingie ndani huko napo chumbani afu nipakute umepafanya hivyo. Ndipo utakaponielewa. Shenzi nini? Kijana Vinod aliongea kwa ukali sana, kana kwamba amekuta kwamba pengine kompyuta zake pamoja pengine na TV yake yamepasuliwa. Lakini hakukuwa na kitendo kibaya ambacho Qamra alikuwa amekifanya. Ilikuwa ni kitendo cha kufanya usafi na kupanga nyumba iweze kukaa katika mpangilio. Vinod alienda moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Alipofika tu alikutana na mapazia yaliyokuwa yamependeza sana, yalikuwa yametakata tofauti na jinsi ambavyo alivyokuwa ameacha. Alikuta shuka zikiwa zimependeza sana. Maforonya ya mito yalikuwa yamefuliwa, yamekauka na yamerudishiwa. Palikuwa panapendeza sana. Na pale pale alisikia harufu nzuri sana ya marashi ambayo aliyokuwa ameyapulizia pale ndani. Marashi ambayo aliyokuwa amepulizia mwanadada Qamra yalikuwa yamebaki sana na kutawala chumba kile, hali iliyofanya pale ndani pazidi kuwa na hali nzuri sana ya kuvutia. Qamra alipokuta kwamba Vinod ameingia ndani, na yeye pale pale akaingia katika chumba kile.
Niambie mume wangu, pole huko.
Hivi unajielewa? Qamra alibaki akiwa amenyamaza kimya na kuinamisha kichwa chake chini. Nani kakwambia upafanyie usafi hapa ndani? Kwa hiyo unaona kwamba mimi nilikuwa mchafu sana, sio? Eh? Na hii mirashi gani uliopuliza hapa ndani? Si maperfume gani haya hapa? Sitaki harufu hapa ndani. Sasa ninachotaka ni kitu kimoja. Hapa ndani uparudishe katika hali ambayo ilivyokuwa. Sitaki nyumba yangu ipango panga kama ulivyopanga hapa. Usitaki kujipendekeza sana uonekane kama mwanamke sana. Alafu kwanza umeniletea kitu kingine kichwani. Kwanza nataka urudishe nyumba yangu ilivyokuwa. Haya mavitu yote haya sio nini nini hicho, sio umefua, sio umefanya nini, nataka uvirudishe vitu vyangu jinsi vyote vilivyokuwa. Alafu ukimaliza nataka nikueleze, huwezi kukaa kwenye hii nyumba tena. Sitaki, sitaki, sitaki kabisa. Aliongea kijana Vinod kuonyesha kwamba amekasirika sana kwa kitendo kile alichokifanya. Sasa Qamra alibaki akiwa amesimama akijiuliza kwamba kosa lake ni nini. Ina maana kosa lake ni kutengeneza ile nyumba ikae vizuri. Vinod anataka nyumba irudi katika hali yake ya kawaida, hali ambayo aliyoiacha asubuhi wakati anatoka. Qamra alikuwa anajiuliza, nitafanya nini? Ina maana uchafu ambao niliokuwa nimeutoa niurudishe ndani, jinsi ambavyo nilivyokuwa nimefua vitu vyote nivirudishe kwenye mashuka na mapazia na maforonya. Hilo jambo linawezekana vipi? Qamra alisema kwamba huyu nitaenda naye taratibu hivi hivi, hata kama yeye mkali kiasi gani, lakini lazima niwe baba mdogo, niwe mama mdogo wa Jackson. Sasa baada ya maneno yale, Qamra alitoka pale na kwenda kuchukua chakula ambacho alichokuwa amekiandaa vizuri sana. Alienda nacho mpaka pale sebleni. Wakati anafika sebleni, muda ule ule ndipo muda ambapo na Vinod alikuwa amefika amekaa akiwa amepumzika. Alikuwa amekaa amepandisha miguu yake kwenye sofa akiwa anaangalia juu kuonyesha kwamba hahitaji kabisa kabisa maongezi na mtu yeyote. Qamra alifika pale akafungua hotpot ambalo lililokuwa limebeba chakula kitamu sana. Akaanza kufungua fungua vitu pale. Harufu ambayo iliyokuwa inatawala pale, I say, ilimtoa mate mengi sana kijana Vinod.
Mume wangu, nimeandaa chakula kwa ajili yako pamoja na mimi. Naomba ukae vizuri ili tuweze kula pamoja.
Sikukujibu kuhusu chakula mimi.
Ulinieleza, lakini naomba uonje hata kidogo, uone mkono wa mke wako uliyemuoa jinsi ambavyo alivyopika, ujue kwamba anaweza kupika au la. Na kama hutopenda mapishi yangu, basi niangalie namna ambavyo ninaweza kuyaboresha ili niwe bora zaidi.
Sihitaji kula vyakula vyako, aliongea kijana Vinod. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba chakula kile kilikuwa kinavutia sana. Na Vinod alikuwa anaongea vile, lakini hapo hapo alikuwa anatamani kukionja kile chakula. Katika hali tu ya kushangaza, Vinod alikaa huku akiwa anaegemea na kubaki akiwa anamtazama Qamra jinsi ambavyo alivyokuwa. Ni ukweli alikuwa anamuona Qamra jinsi alivyo mzuri, lakini hakutaka kabisa mazoea na yeye. Dogo D aliita, na pale pale Dogo D yule mbwa jibwa zuri kweli kweli lilisogea pale na kukaa pamoja na yeye pale katika sofa.
Yaani bana, mimi nilivyokuja hapa ulivyosema Dogo D nikajua kwamba nitamkuta mtoto, kumbe mbwa.
Kimya kiliendelea kutawala. Vinod hakuongea neno lolote.
Mangu, haya jamani, nimeshapakua chakula. Kula basi.
Ah, usinilishe, sitaki bwana vyakula vyako bwana. Sasa Qamra alianza kuchota chakula kidogo kilichokuwa na harufu nzuri sana huku akikipeleka kwenye mdomo wa Vinod. Wakati anapeleka chakula kile, mbwa yule naye alikuwa anatazama kwa umakini mkubwa sana huku akiwa anatikisa mkia wake. Alikuwa anaonyesha kutamani sana chakula kile jinsi ambavyo kilivyokuwa kinanukia sana. Ah, wewe, sitaki ulishe chakula chako bwana. Sitaki, sitaki, sitaki. Chakula kile kilisogea na kijiko mpaka karibu kabisa na mdomo wa kijana Vinod, lakini alikataa na kugeuza shingo yake, kitendo kilichosababisha chakula kile kimwagike kidogo pale chini. Mbwa yule alibaki akiwa anatazama tu kwa umakini mkubwa sana. Aliruka upande wa pili na kwenda kukaa upande ule ambapo alipokuwa amekaa Qamra. Alionyesha kutamani sana chakula kile. Kitendo kile kilimfanya Qamra achote chakula na kukiweka kwenye sahani nyingine na kumsogezea mbwa. Mbwa yule Dogo D aisee alikula chakula kile kwa furaha sana huku akijilamba sana. Hivyo una akili sawa sawa kweli? Hivyo ni vyakula vya kumlisha mbwa wangu kweli hivyo? Vyakula gani hivyo? Unamlishaje mbwa vyakula vya hovyo hovyo kama hivyo?
Mume wangu, si unamuona lakini Dogo D mwenyewe anavyokipenda hichi chakula. Mwenyewe anatamani sana.
Wakati anaongea, I say, hata yeye mwenyewe alikuwa haoni hata aibu, lakini jambo lile alilokuwa anaongea ni la aibu. Kwa sababu wakati anaongea hivyo, mbwa yule Dogo D alikuwa amekula, amemaliza, na huku akiwa anatazama tena kuhitaji chakula kingine aongezewe. Mwanadada Qamra hakuwa mchoyo, alichota nyama zingine, akachukua na chakula kingine akachanganya na kumsogezea tena mbwa yule. Mbwa yule alikula kwa raha sana, kitendo kilichomfanya sasa Vinod kuingiwa na aibu akiona, hey, I say, mbona namtetea mbwa kwamba hawezi kula vyakula vya ajabu, lakini mbona kama ananitia aibu. Alikula na kumaliza na kulamba vizuri, huku akisogea karibu sasa kuonyesha kwamba amempenda sana mwanadada Qamra na kwenda kulala kabisa mahali ambapo alipokuwa akajiegemeza kwake.
Kambwa kazuri aka nakapenda.
Kwa hiyo ndo unamlisha vyakula vya ajabu ajabu kama hivyo?
Mme wangu jamani, vyakula vya ajabu angekula kwa kufurahi hivi.
Sitaki unamlisha vitu vyako vya ajabu ajabu. Dogo D, njoo hapa. Dogo D alitoka mahali ambapo alipokuwa amekaa pamoja na mwanadada Qamra na kuelekea mahali ambapo wakati ule sasa Vinod alikuwa amekaa. Alimkumbatia na hapo sasa akaegemea akiwa amelala na kutazama juu. Alikuwa amempakata Dogo D aliyekuwa anapendeza sana wakiwa pamoja. Nafasi ile aliyofanya vile na kufumba macho ilimfanya sasa mwanadada Qamra kuiona engo nzuri ya kufikia mdomo wa kijana Vinod. Alichota chakula ambacho kilikuwa ni kidogo chenye vimchuzi kidogo, akakipeleka na kukigusisha kwenye mdomo wake pale pale. Wewe, acha wewe, sitaki matumizi yako. Wakati anaendelea kukataa na kunyanyua mdomo ili aongee, ilibahatika kile kijiko kikaingia na chakula kidogo kilichokuwa na mchuzi ambao ulikuwa ni mtamu ajabu ukaingia katika mdomo wa kijana Vinod. Kitendo kile kilifanya sasa Vinod kushindwa kabisa kutema kile chakula kwa jinsi ambavyo kilivyokuwa na ladha nzuri sana. Vyakula vyako tu hapa, mimi waweka vyakula vyako sasa hapa ndo mambo gani hayo sasa?
Kula bwana, onjesha basi hata kidogo.
Yaani mimi nisingeonjesha kama usinge nani. Yaani sema sasa, yaani wewe bwana wewe. Pale sasa kijana Vinodi alianza kuchukua chakula ambacho kilichokuwa kimepakuliwa na akagoma kabisa kwamba hatokula. Japokuwa alikuwa anakimezea mate sana, akaanza kula. Alikuwa anaokota finyango ambazo zilizokuwa zimelainika vizuri, huku akianza kula chakula kile kwa fujo sana. Pilau na mboga mboga zote ambazo zilizokuwa ziko pale, alikuwa anakula kwa kasi kubwa sana. Kitendo kile kilimfanya sasa mwanadada Qamra kumtazama huku akijawa na tabasamu fulani hivi, kitu kilichofanya acheke na kuongea kidogo.
I say.
Unacheka nini sasa?
Hapana, nimefurahi tu jinsi unavyokula. Si uliniambia kwamba wewe hutokula wewe jamani?
Ah. Mwisho wa siku hapa uanze kumwaga vyakula hapa. Mimi sipendi vyakula ambavyo utakuja kuwa tunaharibu haribu vyakula hapa, sio tabia nzuri, ni kufuru hiyo. Ni bora tu ni vile hivi hapa. Kwani utamaliza hivi? Maneno hayo ya kujikosha ya kijana Vinodi yalimfanya mwanadada Qamra azidi kumtazama kwa tabasamu kubwa sana. Alikula kile kilichokuwa kimeandaliwa pale na hatimaye akaanza kufungua tena kwenye hotpot ambazo zilizokuwa ziko pale mezani na kuangalia kama kuna vyakula vingine vilivyokuwa vimebaki. Alijiongezea na michuzi na mboga mboga zote akawa anajiwekea pale sasa na kuendelea kula.
Jamani. Tamu lakini.
Yeah. Vyakula hivi nakula tu ili visiharibike, hamna utamu wowote, vya kawaida sana. Na ndio maana unaona hata Dogo D hajapenda hivi vyakula vyako. Napika ovyo ovyo sana. Maneno yale bwana aliongea kijana Vinodi kwa kujikosha, lakini kwa mwanadada Qamra alikuwa anajua kabisa kwamba chakula kile kimemvutia sana Vinodi, na ndio maana ameonyesha kunogewa sana na kuongeza chakula kile. Muda ulienda baada ya wao kumaliza kula, ikiwa mwanadada Qamra anaongea sana, lakini Vinodi amekaa kimya. Anaongea neno moja, tena neno lenyewe akilitoa moja ni neno ambalo ni la moto kweli kweli. Nisikilize nikwambie. Kuna kitu nimegundua ambacho ni cha muhimu sana napaswa nikwambie.
Niambie mume wangu.
Afu sipende sana kuniita mume wako. Sipendi hayo maneno yako kabisa.
Hivi lakini mume wangu, kwa nini unafanya hivi? Hivi unajua kwamba wewe ni mume wangu?
Wewe fuata kilichokuleta hapa. Na sasa nilichokuwa nataka kukwambia, nataka nikwambie hivi. Ninataka nikupe pesa. Utajua ukanunue nyumba au ukakodishe nyumba. Uniambie ili uwe unakaa huko. Sihitaji kukaa na wewe hapa ndani.
Mume wangu, sasa tutakaaje hivyo na wakati mimi ni mume na mke?
Nimekwambia hivi, ninataka ukae mbali na mimi. Nimekuona hapa ndani unaanza kujifanya kwamba wewe ni mwanamke sana. Unajifanya wewe si usafi, si vitu gani, kila kitu wewe. Nahitaji ukakae mbali na hapa. Nitakupa pesa, utajua kwamba unanunua nyumba au unakodisha nyumba, lakini ukae mbali na hapa nyumbani. Nafikiri unanielewa. Sasa jipange, fikiri vizuri. Nahitaji majibu ndani ya siku mbili hizi, kwamba unahitaji ya kununua au unahitaji nyumba ya kupanga. Nikupangie sehemu nyingine. Sitaki kukaa na wewe hapa ndani. Maneno yale ya kijana Vinodi yalimfanya Qamra abaki akiwa amenyong'onyea, lakini akisema vyovyote itakavyokuwa, ili mradi anabaki kuwa mke wa Vinodi, baba mdogo wa Jackson, basi atapokea tu. Hakuna namna. Stori ziliendelea na muda sasa wa kwenda kulala ulifika. Vinodi alinyanyuka pale ili aende kulala. Alishangaa mwanadada Qamra akiwa anamfuata kule kule. Unaenda wapi?
Naenda kulala.
Kama unataka kulala hapo uniambie, mimi niende nikalale sehemu nyingine. Kwanza hapa ndani hapana, na vitu vyangu vingi nataka kufanya. Njoo nikuonyeshe chumba chako ambacho utakacholala kwa siku hizi mbili. Vinodi alimshika mkono na kumvuta akatoka pale kwenye chumba chake na kumpeleka moja kwa moja na kumpeleka kwenye chumba kingine ambacho alimwambia yeye ndipo anapopaswa kulala. Aya, kaa hapo. Hapa ndipo utakapolala.
Naomba usije ukaja kunisumbua kule.
Mme wangu, lakini natamani tu.
Nitakuzabua makofi vibaya sana kama utaendelea kuniongelesha mambo yako ya ajabu. Naomba wewe unanielewa nikikupa kauli zangu. Vinodi alitoka pale ndani na Qamra ilibidi akae kimya. Vinodi alienda moja kwa moja mpaka kwenye chumba chake huku akienda na kujiandaa sasa kwa ajili ya kulala. Qamra alisema vyovyote inavyokuwa, ngoja nilale, lakini mimi mpaka sasa hivi ni baba mdogo wa Jackson. Asubuhi ilifika. Qamra alikuwa ni wa kwanza kabisa kuamka. Alienda mpaka kwenye mlango wa chumba cha Vinodi na kumgongea.
Baby,
Unataka kitu gani?
nimekuja kukuuliza unapendelea kutumia breakfast gani? Nikuandalie chai gani ambayo unapenda kutumia wewe?
Sio lazima uandae.
Naomba uniambie, nahitaji nikuandalie bwana.
Kijana Vinodi alionyesha kutokuhitaji kabisa kuongelea habari ya kuandaliwa chai na mwanadada Qamra. Badala yake aliendelea kumaliza kuvaa nguo zake ambazo zilikuwa ni nguo za mazoezi, alikuwa anataka aende kufanya mazoezi. Alitoka pale kwenye kile chumba na kumkuta mwanadada Qamra akiwa amesimama pale akiwa bado anasubiria jibu.
Niambie basi nikuandalie chakula gani jamani? Nikuandalie kitafunwa gani ambacho unapendelea?
Anyway, andaa chochote.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Hivi mbona unapenda lakini sana kuuliza maswali mengi mengi bana? Hebu fanya utaratibu kwanza ili uondoke hapa ndani uende ukakae mahali ambapo unastahili kukaa. Mimi sitaki uendelee kuwa na mimi hapa bwana. Au mambo yako ndio siyataki kabisa.
Ah, utakuwa unaenda mazoezi kwa nguo hizo.
Mwanadada Qamra aliongea, lakini Vinodi alianza kutembea huku akiwa hataki kumjibu kitu chochote.
Basi baby, ukimaliza ujue kwamba nimekuandalia eh. Nenda, ukimaliza mazoezi utakuta nimekuandalia kila kitu.
Vinodi hakujibujibu lolote, yeye aliyotoka pale na haraka alianza mchaka mchaka kuelekea mahali ambapo alipokuwa anakwenda kufanyia mazoezi. Qamra moja kwa moja alielekea jikoni na hapo sasa alisema ni wakati wa kuhakikisha kwamba anaandaa kufanya mambo mazito sana ili kusudi mambo yawe bora kweli kweli. Alianza kutengeneza chapati za kumimina ambazo zilizokuwa zina mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Kulikuwa na tui la nazi lilikuwa limetumika kusongea kukanda unga ule. Kulikuwa na mayai, kulikuwa na kila kitu ambacho unajua ni kizuri. Vidikodiko vya kunukia vilivyofanya ile chapati kuwa laini, tamu na ya kunukia vizuri kweli kweli. Chapati zile ziliandaliwa kwa haraka sana na kuwekwa pembeni. Wakati huo pia akitengeneza bagia nzuri sana ambazo kikweli hakuna siku ambayo katika pitapita za kijana Vinodi alipoona bagia ambazo zilizopikwa kwa ustadi mzuri kama ule, na zenyewe zilikuwa zimepambwa na kunukia kwa hali ya juu. Ilikuwa imeandaliwa pia kishushio kimoja kizuri sana cha mchanganyiko wa strawberry pamoja na maziwa. Katika ustadi mkubwa sana, vitu vile vilikuwa vimeandaliwa na vilikuwa ni vya moto kweli kweli, vikiwa na harufu nzuri sana na ladha ambayo kwa kweli ingeweza kumvutia mtu yeyote. Baada ya kumaliza kuviandaa, alivichukua na kufika nazo mpaka pale sebleni. Wakati huo akiviweka pale, harufu ilikuwa ni kali sana, ilikuwa inatawala pale ndani. I say, muda mchache uliofuata, kijana Vinodi alirudi pale ndani na ghafla alipofika tu alishangaa kukuta kuna harufu nzuri sana. Akajua kabisa kwamba ni huyu mwanadada ndiye ambaye ameandaa breakfast ambayo inamtia matatani. I say, pamoja na hayo yote, Vinodi alipofika pale hakutaka kusifia wala nini. Moja kwa moja Vinodi alienda bafuni ili kuweza kujiandaa, na pale sasa alimkuta mwanadada huyu akiwa amejiandaa katika hali ya ubora kabisa. Qamra naye alikuwa amejiandaa amemaliza, na hapo alikuwa anamsubiri ili aje aweze kunywa chai na hatimaye waondoke. Mwanadada Qamra akitaka kwenda moja kwa moja mpaka kwenye biashara zao kwa ajili ya kazi. Qamra alikuwa amekabidhiwa biashara zao kwamba yeye ndiye atakayekuwa msimamizi mkuu wa biashara zao za kitajiri, yaani biashara zote zilizoko chini ya kampuni ya Tampamo Company Limited, kampuni ambayo iliyokuwa inamilikiwa na baba yake mzazi Ibrahimu Squalas. Baada ya kijana Vinod kuingia bafuni, alipotoka pale aliitwa kwa lugha ya upendo kabisa na Qamra.
Mume wangu, chai iko tayari. Ungekuja unywe kwanza, alafu ndipo umalize maandalizi ya kwenda kazini.
Kwani kitu gani hicho ambacho umeandaa?
Nimekuandalia vitu, naamini utavipenda.
Kijana Vinod alitoka pale akasogea mpaka pale akaanza kuangalia vitu ambavyo vilivyokuwa vimeandaliwa. Sama vitu mampechepeche kama haya mavitu gani? Mimi sipendi vitu vilaini laini sana hivi hivi asubuhi. Sama vitu kama haya malaini hivi hapa ya nini haya? Alikuwa akizipondea chapati zile ambazo zilizokuwa zimepikwa.
Basi mume wangu, ungeonjesha hata kidogo, hasa usizipuuze kabla hujaonja. Lakini pia kuna hizi hapa, kuna bagia hizi hapa. Kama wewe upendi hizo basi bagia hizi ni ngumu kidogo, lakini ni tamu, ungejaribu basi.
Vinod alikataa akasema hawezi kula mavitu kama yale. Wakati huo Dogo D alikuwa anasogea karibu na kuonyesha kupenda sana harufu ya vyakula vile. Kitendo kile kilimfanya tena mwanadada huyu Qamra kuchukua chapati moja na kumpa Dogo D. Dogo D aliila ile chapati huku akijilamba kweli kweli. Afu wewe, kuna siku tutagombana sana. Kwa nini unampa mbwa mavitu yako ya ajabu ajabu? Unampaje Dogo D mavitu ya hovyo hovyo kama haya? Mavitu yako ya ajabu ajabu kama haya ungekula mwenyewe. Yaani wewe. I say, lazima uondoke hapa ndani. Lazima uende ukae sehemu unapokaa mwenyewe. Siwezi kukaa na mtu kiherehere mjinga mjinga kama wewe. Kitendo kile kilionyesha kwamba eti kimemkasirisha sana Vinod. Japokuwa kwa Qamra alijua amefanya tendo zuri. Vyakula vyako hivi hamna kitu naweza kula hapa. Vitu hivi vya hovyo hovyo sana hivi.
Lakini baby, si uliniambia niandae.
Sasa kwani lazima kula? Achana na mimi bwana. Vinod alitoka pale na kujikuta kwamba eti anaingia jikoni. Haraka sana akachukua pale viazi akavimenya na kutia jikoni eti anataka ale mchemsho. Alimenya na ndizi mbili akaziweka pale akachemsha, na hatimaye akajaribu kukatakata vitunguu si vitu gani pale, akakata akamaliza. Hatimaye akavitenga pale akasogea bana pale mpaka pale sebleni ili aweze kula. Vitu vyake vilikuwa havieleweki kabisa kabisa kwamba alikuwa amepika nini. Alianza kula pale, na wakati huo sasa mwanadada Qamra ndipo sasa akafungua vitu vyake na kuanza kula. Alimimina ile juisi yake nzuri kabisa, akaanza kunywa, na huku akiwa anachukua yale maziwa ambayo yaliyokuwa na mchanganyiko wa maziwa na ladha ya strawberry, akaanza kunywa pale. Harufu nzuri sana ilikuwa inatoka. Alianza kuchukua zile chapati na kuanza kula, huku akiwa anashuka akiongeza na bagia mdomoni. Harufu nzuri sana ilikuwa imetawala pale sebleni. Kitendo kile kilimfanya hata Vinod kuchukia sana kuendelea kuwepo pale. Alikuwa akimtazama kwa jicho fulani hivi kwa sababu moyo wake unamwambia ale, lakini tayari alishaleta mbwembwe nyingi sana. Atakulaje? Alianza kula vyakula vyake alivyokuwa amepika, lakini aliviona kabisa kwamba isei michemsho yake ile ilikuwa haieleweki kabisa. Mwisho wa siku alifunika na kuweka pembeni. Alipoweka pembeni, akaanza kujifanya kubaraguza pale. Hivi vitu unavyompa mbwa hivi, Dogo D akipata matatizo ni wewe. Kwanza hebu ngoja nionjeshe, nione kama hivi vitu kweli ulivyompa mbwa vinastahili kula au nikufukuze hapa ndani kabisa. Alianza kuchukua ile chapati ambayo ni ya kumimina na kuiweka mdomoni. Ewe Mungu wangu, ladha aliyokutana nayo! Aise, ile chapati hakutumia hata muda, alisukumizia hivyo yote karibu karibu yote mdomoni na kubaki kidogo, huku akichukua kinywaji kile ambacho kilichokuwa kimewekwa kwenye glasi ya kioo na kupeleka mdomoni. Ilikuwa ni ya moto, lakini moto wa wastani mzuri sana wa kunywa.
Ladha ilikuwa ni nzuri sana kutokana na kinywaji kile cha maziwa yaliyochanganywa ladha ya strawberry pamoja sasa na chapati zile za kumimina. Aliona ni ladha moja tamu sana. Kitendo kile kilimfanya sasa aanze kuzishambulia zile chapati bila hata aibu, na mwanadada Qamra akawa anamtazama tu huku akivaa uso wa tabasamu kubwa sana. Chapati zile bana zilikuwa ni nyingi, lakini cha ajabu ni kwamba alikula na hatimaye akazimaliza. Wakati huo Qamra akiwa amebaki na vile vichapati vyake viwili ambavyo alivyokuwa amejitengea. Bagia ambazo zilizokuwa ziko pembeni kwenye hotpot nyingine alianza kuzivamia nazo. Baada ya hapo aliingia mpaka kule jikoni, akaangalia chombo ambacho kilichokuwa kimetengenezea, akaanza kuokota vile vitu vidogo vidogo vimabaki mabaki vilivyokuwa vimebaki kwenye karai ambalo lililokuwa limepikia bagia zile. Alikula na kumaliza pale na kunywa kile kinywaji ambacho kilichokuwa kimeandaliwa vizuri sana, huku akimweleza Qamra, usiwe unapika mavitu yako kama haya, sababu ukiyapika hapa unampa mpaka Dogo D. Sipendi kabisa.
Jamani, lakini si umekula.
Sasa ulitaka hivi vitu ni viache hapa ili uanze kumpa mbwa? Mbwa wangu aanze kupata matatizo. Nimeona bora ni vile vyote viishe ili usije ukampa Dogo D tena.
Maneno yale yalimchekesha sana mwanadada Qamra.
Lakini moyoni mwake alifurahi akisema, huyu lazima nimkamate. Baada ya chai kumalizwa kutumika, mwanadada Qamra alimweleza Vinodi,
Baby, naamini unatoka hapa na naomba unipe lift mpaka pale kazini.
Siwezi nikafika kazini kwenu mimi.
Okay, utaniacha mahali popote, lakini naomba tutoke wote.
Sawa. Vinodi alijibu kama mtu ambaye hakupenda kabisa. Mwanadada yule kwa sababu alikuwa ameshajiandaa, Qamra alimaliza kujiandaa, na hapo sasa haraka sana Vinodi aliingia chumbani kwake na kumaliza kujiandaa. Pale pale alitoka sasa ili aweze kwenda kupanda kwenye gari. Sio kwamba mwanadada Qamra alikuwa hawezi kuendesha gari au alikuwa hana gari, lakini alitamani sana waweze kwenda pamoja ili ile ndoa yao azidi kuiunganisha vizuri kwa kuwa pamoja na Vinodi. Hata hivyo, Qamra alipenda sana kuwa karibu na Vinodi kwa sababu alikuwa na muonekano mzuri, alafu alikuwa ni tajiri.
Alipotoka na kufika karibu kabisa na gari ambayo aliyokuwa anataka aipande ili waweze kuondoka, alisikia sauti iliyokuwa inaongea. Baby, umechomekea kwenye boxer badala ya kwenye suruali. Toa uvae vizuri,
aliongea mwanadada Qamra. Vinodi alishangaa sana, kumbe katika purukushani za kuchomekea alikuwa amechomeka shati lake katika boxer badala ya kuchomeka kwenye suruali yake, kitendo kilichofanya sasa boxer yake kuonekana upande mmoja katika mkono wake wa kushoto. Alichomoa na kuanza kuchomeka vizuri sasa ili aweze kukaa vizuri.
Ndio nilikuwa nataka nije nikusaidie kuvaa, lakini nikaona hupendi.
Wewe siku zote ndio ulikuwa unanivalisha bana. Acha kujipendekeza sana. Vinodi pamoja na kuambiwa vile maneno mazuri, lakini bado alimjibu mwanadada Qamra kwa hali ambayo isiyovutia kabisa. Alipanda kwenye gari na wote wakapanda kwenye gari, na hapo sasa mwanadada Qamra akasubiri gari iweze kutembea. Gari iliondoka pale na kutoka pale kuruka geti ya kwanza na ya pili, na hatimaye wakaondoka na kuelekea mahali ambapo mwanadada Qamra alikuwa anategemea angeenda na kufika kazini kwao. Walifika sehemu ambayo kulikuwa na njia mbili. Wewe unaelekea upande gani?
Mimi naelekea kulia.
Okay, shuka hapa, mimi naenda kushoto.
Jamani, si unipeleke mpaka pale kazini tu jamani, haraka.
Nilikwambia kwamba mimi siwezi kwenda huko kwenu. Shuka, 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 shuka. I say, katika hali ya huzuni sana, Qamra alishuka kwenye gari ya Vinodi, lakini huzuni yake ilikuwa imepambwa na faraja moyoni mwake kwamba pindi ambapo Jackson atakapojua kwamba yeye yule pale ni mama yake mdogo kwa sasa, itamuuma sana.
Kwa hiyo alijifariji moyoni mwake akisema, mateso yoyote nitakayopitia nitayavumilia ili mradi niweze kumkomoa Jackson. Safari ya kuelekea Saduka Hoteli ilianza. Mwanadada Qamra alielekea katika hoteli yao iliyokuwa inafahamika kama Saduka Hoteli. Saduka Hoteli ni moja ya mali ambazo ziko chini ya kampuni ya Tampano Company Limited, kampuni ya mzee Ibrahimu Squalas, ambayo kwa wakati huo ilikuwa inasimamiwa vizuri na mwanadada Qamra. Mwanadada Qamra alifika mpaka Saduka. Alipofika pale alishangaa kukutana na manager Liza na maneno magumu kidogo ambayo aliyokuwa amemweleza. Meneja wa hoteli ya Saduka aliyekuwa anafahamika kama Liza alianza kumwongelesha Qamra. Sister, kuna sababu gani ya kuja kazini? Hamna sehemu nyingine za kufanya kazi? Kwa nini unasema hivyo? Hujui kama mimi ni bosi wako? Nisikilize nikwambie kitu ambacho pengine bado hujakijua. Tumeelezwa vizuri sana kwa sasa kwamba bosi wetu ni Lambda, dada yako. Nyaraka zote zimebadilishwa kutoka kwenye usimamizi wa wewe kusimamia mpaka kwa dada yako Lambda. Na hapa tunayemtambua sasa hivi ni Lambda. Sidhani kama ulikuwa na sababu yoyote ya kuja huku. Labda kama umekuja kutembea tu, lakini kama umekuja kikazi, huna haki tena ya kutukagua sisi wala kutusimamia, kwa sababu vitu vyote vimewekwa chini ya dada yako Lambda, ndiye tunayemtambua. Sijui kwa nini umekuja. Maneno yale yalimuumiza sana mwanadada Qamra mpaka akajiuliza, vipi? Inawezekana vipi yeye aweze kutolewa tena katika usimamizi wa biashara? Alijua kwamba pengine ni mchumba tu ndiye ambaye amenyang'anywa na familia yake imeunga mkono kumpoteza mchumba wake ambaye ni Jackson. Vipi tena kumbe mpaka kwenye masuala ya kibiashara? Jambo lile lilimuumiza sana mwanadada Qamra, lakini hakutaka kuamini. Alienda moja kwa moja mpaka kuingia ndani. Kwa bahati nzuri siku hiyo baba yake Bwana Ibrahimu Squala alikuwa pale katika ofisi ambayo iliyokuwa ni ofisi kuu ya hoteli ile, hoteli ya Saduka inayomilikiwa na kampuni ya Tampamo, kampuni kubwa kabisa ambayo iliyofanikiwa sana kibiashara. Alifika na kumkuta Bwana Ibrahimu Squala akiwa amekaa ndani.
Baba, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama sana baba. Kuna mambo gani ambayo yamebadilika hapa? Mbona ninaambiwa kwamba mimi si...
Usiongee, usimalize kuongea. Kaa hapa chini nikuelekeze.
Mwanadada Qamra alikatishwa kabla ya kumaliza kuongea na baba yake. Akakaa pale na kumsikiliza baba yake.
Nataka uelewe kwamba mimi ndio ninayepaswa kutoa maelekezo kwamba ni nani asimame hapa na ni nani asimame hapa. Ni mimi nimebadilisha masuala ya usimamizi. Nikampa dada yako Lambda na wewe nitakuweka sehemu nyingine.
Hapana baba. Baba, kumbuka kwamba mimi ndio nimehangaika sana katika kuhakikisha kwamba biashara zetu zinakaa vizuri. Baba, unampaje dada yangu mimi aweze kusimama sehemu yangu ya kumiliki, kurithi biashara zetu, na wakati mimi nilienda mpaka nikasoma kwa ajili ya kazi hizo? Baba, kumbuka kwamba mimi ulinipeleka Aden University kwa ajili ya kusoma na kuweza kugundua namna ya kuendesha biashara vizuri. Moto wa chuo chetu ule uliokuwa unasema kwamba learning without boundaries ndio ambao ulioniongoza mimi mpaka nikawa nafanya vizuri baba. Kumbuka kwamba mimi ndio ambaye nimesimamia biashara nyingi sana ambazo kwenye kampuni yetu hii ya Tampamo. Biashara zetu nyingi sana. Biashara kama Zopi mimi nimeikuza sasa hivi inafahamika ndani na nje ya nchi. Gandu nimeisimamia na imeenda mbali zaidi baba. Screenify Statistics nayo nimeifanya imeenda mbali. Leo hii baba unaninyang'anya usimamizi wa biashara zetu alafu unamkabidhi Dalamda. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi?
Sio mchumba, tumeamua kuchukua mpaka haki yangu ya usimamizi wa biashara ambapo ni kitu kinatokana na taaluma yangu baba. Kwa nini unafanya?
Wewe, hebu hayo maneno yako mengi sasa, hebu acha kuongea.
Hapana baba, roho yangu imeniuma. Roho yangu inaniuma baba kwa sababu Saduka hoteli, kila kitu kinachofahamika kwenye mitandao ya kijamii, habari za utalii na kila kitu tunaofanya, nimesimamia mimi mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba inaenda mbali. Ukaniambia kwamba Saduka itakuwa mimi ndo naisimamia siku zote kabla hata hivi vingine kunikabidhi vyote. Leo hii una
Nisikilize. Mimi ndio mmiliki wa kampuni mama ya Tampamo. Tampamo ndio kampuni mama inayomiliki hivi vitu vingine vingine vyote. Na mimi ndio mkuu wake. Mimi ndio ninapanga kwamba nani asimame hapa na nani asimame hapa. Nimeamua kukubadilisha wewe na kumweka dada yako. Sasa wewe kinachokusumbua ni nini?
Hapana baba. Baba, baba hapa hujanitendea haki baba.
Sijakutendea haki kwa nini?
Hapana. Baba hujanitendea haki.
Nisikilize. Unahitaji kitu cha kusimamia. Kwa nini usiende ukasimamia kwenye Mlungu Pabu? Baa na ile pabu ukawa unavisimamia wewe sasa hivi.
Baba, ungempeleka dadangu labda kule. Kwa sababu yeye hana uzoefu, akasimamia ile pabu pamoja na ile baa, akasimamia vile vitu ili apate uzoefu. Lakini mimi ambaye nimetoka kusoma Aden University in German, nikasimamia na biashara nyingi zimefanikiwa baba, zimekaa vizuri. Zopi inafanya vizuri sasa hivi ndani ya nchi na nje. Gandri kampuni yetu ndogo imeenda imefungua mpaka matawi huko Kenya, Zambia. Kwa sababu ya usimamizi wangu mimi ndio unanirudisha kweli mimi nikasimamie pabu, na kati dada alikuwa hajui hivi vitu vyote. Kweli?
Anyway, kama hutaki kusimamia hivyo sawa, lakini maamuzi niliyoyafanya ndio maamuzi sahihi. Siwezi nikageuza kwa sababu mimi ndio mmiliki wa kampuni mama ya Tampamo.
Maneno ya mzee Ibrahimu Skwala yaliumiza sana moyo wa mwanadada Qamra. Kitendo kile kilimfanya Qamra kutoka pale ndani akiwa na majonzi makubwa. Na sasa pale moja kwa moja alienda mpaka nyumbani kwao. Alipofika alimkuta mama yake akiwa amekaa pale nyumbani pamoja na kijana Jackson pamoja na dada yake Qamra afahamikaye kama Lambda. Alipoona zile sura tu moyo wake ulimuumiza na hakutaka kuendelea kukaa pale. Aliingia ndani ghafla na kutoka huku akiwa anataka aondoke kabisa, asiongee na mtu yeyote. Wewe Qamra, Qamra. Abe mama. Njoo hapa. Hutuoni hapa au? Hapana mama, kuna sehemu nilikuwa na. Njoo hapa, unawahi wapi? Qamra alisogea mpaka pale walipokuwa wamekaa. Kwa nini unashindwa kusalimia watu hapa na unatuona hapa? Samahani mama, nilikuwa sijawaona. Shikamoo mama. Marahaba, hujambo? Sijambo. Aya, salimia ndugu zako hapa. Msalimie shemeji yako huyo hapo pamoja na dada yako. Sasa hizi.
Salama vipi?
Oh.
Aliitikia Jackson. Na hapo sasa Lambda akiwa amekaa anaangalia. Na pale pale Qamra alitaka kuondoka. Kitendo kile kilimfanya Lambda aanze kumuita Qamra.
Qamra mdogo wangu.
Qamra aligeuka na kumtazama Lambda. Hakuongea neno lolote, alibaki akiwa amemtazama. Lambda aliendelea kuongea.
Huna sababu ya kukaa katika hali ya hasira kiasi hicho mdogo wangu. Ni mambo ya kawaida sana. Naomba uchukulie tu kawaida. Mimi ndio mkubwa, chukulia tu kawaida.
Maneno yale aliyoyaongea Lambda yalimfanya Qamra aendelee na safari yake na kuachana na dada yake kabisa. Alikuwa na hasira sana, alikuwa hataki kabisa kumuona wala kusikia maneno yake. Hata kufika pale ni kwa sababu tu mama yake amemuita. Qamra alitoka moja kwa moja na kurudi sasa nyumbani kwa kijana Vinodi, akaenda na kukaa pale ndani akiwa ametulia. Mambo yalizidi kubadilika. Alikuwa akijiuliza Ni nini hiki ambacho wazazi wangu wamenifanyia? Kumbe sasa sio habari tu ya kwamba mchumba amechukuliwa, mpaka mali zinachukuliwa. Alishika simu yake na kumpigia baba yake.
Hello baba.
Ehe.
Baba, kwa nini umeamua lakini kusimama mimi niweze kupoteza mpenzi pamoja na mali ambazo ulizokuwa tayari umeniandikia?
Kwanza nisikilize nikwambie. Kuhusu mali sijakwambia umepoteza. Nimekwambia usimamie vile ninavyotaka wewe uvisimamie. Alafu kuhusu mpenzi, naomba uelewe tu kwamba dada yako amependana na Jackson na unapaswa uheshimu.
Hapana baba. Jackson anampenda dada kwa sababu umemwandikia mali. Kama usingemwandikia dada mali hizo, Jackson asingeniacha mimi. Amemfuata dadangu kwa sababu ya mali.
Acha kelele. Elewa kwamba dada yako amependana na Jackson na sasa hivi wanapaswa wakae pamoja. Hayo mambo mengine ni ya kwako.
Mzee Ibrahimu Skwala alikuwa anaongea vile akiwa hajui kabisa kwamba mtoto wake huyu Qamra tayari yuko kwenye ndoa ya mkataba na mtu mwingine. Hata Jackson kule nyumbani wakati wanaongea alikuwa hajui kabisa kwamba Qamra yuko kwenye kipindi ambapo ameshafunga ndoa na mtu wake wa karibu kabisa. Ndoa ile walisema inapaswa ibaki kuwa siri. Na kweli Vinod hakutaka kuisema mahali na Qamra aliamua kunyamaza kimya. Msikilizaji, ni nini kinaendelea? Mbona mauzauza mengi? Tukutane katika sehemu ya tatu. Hii ni Makala Simulizi na mimi ni BHB. Usiache kutoa comment yako hapo. Kumbuka kwamba comment yako unayoitoa inatupa moyo na sisi tunazidi kuendeleza simulizi hii kadiri ambavyo utakavyozidi kuonyesha kwamba umeipokea. Bwana, toa maoni yako hapo chini, endelea kuwa na sisi. Bye bye hadi wakati mwingine.